Wewe Angela, usiniletee upumbavu wako. Wewe umeshindwa kumthamini mume wako, umeenda kamata ugoni na mwanamume mwingine, leo unalia unalia nini? Mimi sijakufundisha hivyo tabia mbaya. Tena usiniletee, utoke kabisa hapa nyumbani kwangu. Usiniletee uchulo mimi.
Mzee Adofu. Ana upo Mzee Adofu.
Wewe, nani kakwambia jina langu?
Yaani ukisikia neno Mzee Adofu katika mji mzima huu, hakuna mtu ambaye anayetambulika kama aliye Mzee Adofu. Hata ukiuliza kuku kwa Mzee Adofu hapa anakwambia shika mkia nikupeleke.
Kwa hiyo wanasema ni jitu lenye pesa zake.
Mtaa mzima kitu lenye mayai Mzee Adofu, alafu lina mtoto wake lile Kigobora lile.
Okay.
Kwanza mpaka ukipita mtaani ukisema tu Kigobora nani, unaheshimiwa sijui nini. Je, watu mna mahela yenu na marangi yenu bwana. Vipi bwana Mzee Adofu azee kujua nani we? Haya sasa Mzee Adofu bwana, mimi kuja kwangu hapa bwana, kuja kusema hivi.
Ndio.
Yaani tulikuwa na yule rafiki yangu yule Asmani yule. Yule bwana anajikuta sasa hivi anajificha kwenye mafukwe kama yani kama lidigidigi. Sasa nilikuwa nasema kama inawezekana muite nini uyamalize nyinyi majitu yenye mapesa bwana.
Ya. Ndio.
Mnamaliza tu.
Ndio aliyekutuma. Ndio aliyekutuma.
Na vile Mzee Adofu huyo.
Nenda mwambie, nenda ukifika mwambie. Mzee Adolfu amesema. Nenda mueleze. Mzee Adolfu amesema hivi, hata kama utajificha kama digidigi au kama fukwe, nitakutafuta na nikikupata nitakumaliza. Vinginevyo nikikutana na wewe na kumaliza na kukata kabisa katika uso wa nchi, hautaonekana, kwa sababu bange mnazozivuta huko uchochoroni, bange mnazozivuta huko bafuni. Nenda mwambie, pamoja na wewe taarifa hizi uwe nazo, yule mzee pamoja na pesa zake.
Mimi
Mimi niliwahi kuchuma majani ya bange nikala mboga. Hata kama atajificha kafukwe, tamtafuta. Nikimpata
yaani mimi
mwambie nitakufunga, nitakupoteza. Tena naanza na wewe.
hapana baba, mimi hapana baba, hapana, mimi ni mpambe tu.
Taanza na wewe. Taanza na wewe. Sasa ngoja
Hata tu kama mpambe.
wewe. Nimeweka wapi bastola yangu? Wewe.
Sasa nimeelewa baba, nimeelewa.
Potea, nenda mwambie. Wewe. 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 Kabisa.
Turudi tena baba.
Potea kabisa, nisione hata nyayo zako. Allah.
Baba, mimi nimekuja, mimi ni rafiki wa yule Athumani. Kwa hiyo nimekuja kusema kwamba yule pale mwenzangu yule ni rafiki yangu, yani anakaa sana maufukweni kule kwa sababu amefanya matukio makubwa kwenye mji wako. Sasa nilikuja kusema inatakiwa muite yule pale muyamalize matatizo yenu na yeye.
Kijana, una akili nzuri, una akili nzuri.
Kabisa.
Mimi nimekula mahali kwa mtu mmoja Kigobora. Yule ameharibu, amevuruga utaratibu wote wa maisha yetu. Alafu wewe unasema unataka kumwombea msamaha. Sasa ninakwambia, ninachokutuma, nenda kamwambie siku nikikutana naye. Au unaniangalia mimi bado niko vizuri. Siku nikikutana naye bado niko, siku nikikutana naye napiga vichwa vingi sana.
Hapana, hapana. Mimi
Hakuna msamaha. Siku kitoke napiga vichwa vingi sana. Nenda kamweleze, kamwambie hakuna msamaha, hamuna msamaha.
ndiyo.
Siku nitakayekutana naye nahakikisha nachinja, napiga vichwa, napiga. Nenda kamweleze ili asiombe nikutane naye.
Unasikia? Mwambie bado niko vizuri. Nenda kamweleze.
Nimeelewa baba, nimeelewa.
Nenda kamweleze.
Nakwenda.
Niko vizuri.
Sawa baba.
Nenda kamweleze. Taki msamaha. Kanivunjia heshima sana.
Wewe vipi?
Safi, niambie.
Safi. Nadhani wewe na Asumani ni marafiki sana, si ndio?
Asumani yupi?
Kwa hiyo usijifanye mfahamu wa Asumani, sawa?
Sasa sinakuuliza Asumani yupi bwana, mbona anaanza kuniletea makiga na wewe bwana? Ah.
Nitakutimua mimbata sasa hii hapa.
Ndio niambie sasa Asumani kamefanyaje sasa Asumani huyo?
Sasa sikia nikwambie.
Niambie basi.
Nadhani unafahamu fika kwa Asumani tunamtafuta kwa udi na uvumba. Sikia basi. Tunaomba utoe ushirikiano wako kumtafuta Asumani. Endapo ukikaidi cha Asumani kinahamia kwako.
Sawa bwana, lakini sasa sifike mimi kunichima. Nilikuwa naenda kununua tu nani mafuta ya kula tu hapo bwana.
Oya wewe.
Nilikuwa naenda kununua mafuta ya kula. Kwani una watu nini? Mafuta ya kula tu dukani hapo ndio wangu wanakuwa naenda nani?
Sikiliza, nadhani utakuwa umenielewa. Popote alipo.
Mimi bwana maswala Asumani mimi sielewi zangu bwana, afu zinaletea mikoko mikoko yako bwana. Mimi maswala ya Asumani sielewi bwana, vipi bwana toka.
Wewe unanifokea. Bwana. Hatuhitaji usumbufu tena.
Mimi sio kwamba nimekuelewa bwana, unanitimba bwana nimekuwa.
Bwana unanifokea? Unanipangia au sio?
Mwanangu mimi nilikuwa naenda kuna mafuta ya kula tu, mimi naenda kuna mafuta ya kula. Nimeelewa mwanangu, nimeelewa sana tu.
Fanya kama nilivyokuambia basi.
Mpaka tupigane basi na wewe. Ah. Haina noma. Basi tupigane mapui bwana. Unajua mtu mimi mtu anakuogopa mimi. Anakwenda zake dukani.
Ah, Zilo.
Hivi kama kawaida.
Safi ndugu yangu.
Mapilika yanasemaje? Tulia kwanza, tulia kwanza. Mimi hapa nimekuja lakini huko mtaani mwanangu kimenuka. Tena kimenuka kabisa. Mimi nimetoka zangu hapa nikasema niende nikakuchukulia mapochopocho yako.
Sawa.
Nikakutana na wagambo, yani wametumwa wagambo wengi kabisa, ni katika mtaa mzima yani. Yani ninavyokuambia hivi sasa yani kama inawezekana. Aka kamsosi aka.
Ndugu yangu, afadhali ndugu yangu.
Ukale aka na aka kakangu.
Ongea kwa sauti.
Isiukia kwa sauti na wakati nimekwambia kabisa mambo yamenuka huko, shika basi kangu. Kwa chako. Shika shika. Sasa umesikia?
Sasa vipi kuhusu wazee kutuma?
Eh?
Wazee kutuma vipi?
Ay. Wewe kwanza kuhusu wazee hilo achana nalo kwa sababu mimi nimekutana na mzee mmoja rafiki yako anapiga machachari ya hivi yani hivi anga nikashangaa. Unadhani mchezo mtu anakwambia na wewe nitaweka. We kuna mwingine ana manini yale anatoka kwenye manini kwenye makwapa manini yale.
Mzee nani huyo?
Amefunua hivi anataka kutoa madude yale. Ya kutishiwa hivi. Wewe unadhani masiara? Acha bwana, mimi naenda zangu bwana.
Sikia sasa, unapotoka ndugu yangu toka kimya kimya. Usimwambie mtu yote kama niko hapa.
Sasa ulake lakini hapo utambue kwamba ikifika leo kama maisha yako kama ya bundi, tembea mwanangu usiku kwa usiku.
Sasa sikia. Hata Monica kamwambie bwana kasafiri, yeye sijui hata alipo.
Wewe unakumbushia Mamonika vipi na wewe bwana wewe vipi ndio masababisho hapo sema Mamoniko bwana.
Sasa ndio anaulizia.
Wewe acha mazako masiala yako. Oya.
Poa.
Nadhani ndugu yangu Asumani umenielewa. Hivyo basi, waga sipendeki sana kurudia kuongea. Sawa? Ni vyema zaidi tuongozane twende. Pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote.
Mohamed, sikia nikwambie. Kama nilivyokuambia, kwa mwenyekiti sasa hivi mimi siwezi kufika. Yule jamaa aliwaka sana. Unategemea nikifika pale itakuwaje? Mimi nitafikaje pale kwa mwenyekiti? Na kuna jamaa nilimtuma aende mpaka sasa hivi hajarudi. Ila ajali mimi itatokea.
Hilo ni swala moja gumu sana. Sikiliza Asumani nikwambie. Hicho unachoniambia wewe ni yani hakiniingii katika akili yangu. Sawa? Naomba tuongozane mimi na wewe twende kwa mwenyekiti. Sihitaji makuu ya kukute zaidi ya hili. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mohamed, mbona unakuwa mgumu wa kuelewa ndugu yangu? Wewe ni mwanaume kumbuka, na mimi ni mwanaume. Leo kwangu kesho kwako. Sana.
Asumani!
Harusi imependeza, bwana harusi na bibi harusi leo wamependeza.